Hapa inabidi tujipange tena.
Mjipange tena.
Yaani sielewi jamani. Naumia.
Hili siko mbele yenu mnavyosemaga.
Ni kweli, ni kweli.
Hili siko mbele yenu.
Lakini ndio hivyo tena.
Tatizo nini?
Shida ni wachezaji, yani pale katika finishing, yani tulikuwa tuna sijui shida ni nini mimi jamani, wachezaji sijui jamani, mimi huyu jamani huyu.
Usilie dada, usilie.
Mchezaji gani ungetamani? Mr. Luis, mchezaji gani ungetamani acheze?
Nisaidie.
Kilio iko baada ya Simba kupoteza mchezo. Yaani mashabiki wa Simba
Saido hawezi kutupa ubingwa.
Sasa
kupoteza ubingwa. Unasemaje? Unasemaje?
Saido hawezi kutupa ubingwa na asingeweza kutupeleka, hawezi kutupeleka nusu finali.
Saido
Striker mzee. Yaani kwa mantiki, kwa sababu kwa leo hii tumejihakikishia kwamba ubingwa hatuwezi kupata na wala nusu finali hatuwezi kwenda kwa sababu Saido hana uwezo wa kutupeleka nusu finali.
hajacheza peke yake pale Saido.
Wote wote mmembebesha Saido.
Saido amefeli, nafasi nyingi ziko za wazi, tumefeli, wachezaji wamepanic, ndio hivyo.
Mnasema mnamweza huyo.
Ndio tunamuweza, mechi haijaisha lakini tutaenda kumpigia kwake, lakini kwa Saido kama ataanza hawezi kutuvusha.
Mnaenda kupindua meza.
Ndio inawezekana, ndio inawezekana.
Cairo. Simba hii hapa.
Ndio.
Simba ya Jobe ya Freddy.
Ndio. Ndio.
Hii.
Ndio.
Hiyo kaka.
Kwa Mkapa toki mtu.
Ndio hiyo hiyo.
Simba hii.
Goli lenyewe liko wapi?
Hiyo hiyo kaka.
Si la mdondo tolo tufunge.
Kumbe la mdondo logo.
Goli la mdondo, goli la mdondo. Niambia wana mipango gani walipokuja na mipango gani? Wameshambulia mara ngapi?
Wamekuja na mapipa.
Acha bwana, mapipa kitu gani?
No, licha mapipa.
Hata wangekuja na viatu, sijui wamkuja na nini, lakini tutakuwapigia kwao.
Bado mnataka nusu finali.
Ndio.
Mnatamani kucheza na nani?
Ndio, tutampiga 2-1 kwao.
Goli moja chifu.
Tutampiga 2-1 kwao.
Unampiga 2-1.
Ndio, sisi tunaenda, yeye anabaki. Sisi tunakuwa na goli 2, yeye ana 1. Sisi na goli 2 za ugenini.
Kwa hiyo yeye anabaki.
Ndio hivyo.
Lakini leo ameshindwa kumaliza mechi nyumbani.
Bwana, mpira ni dakika 90. Alafu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo leo wametuwini mapema, kwa hiyo tunasubiri tuende kuwafanyia kwao. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo Saido.
Saido hawezi kutupa ubingwa wala kutuvusha.
Usimulie Saido.
Kocha asirudie kumchezesha Saido.
Hajacheza penyewe.
Aanze na watu wengine.
Ila Chama anaweza.
Chama anaweza.
No, hapana, no no.
Sasa unauliza. Hiyo ndio GOAT Tanzania hiyo, Afrika.
No, hapana, usiongee unafiki.
Na leo umemwonaje Chama?
Yuko fresh fresh kabisa. Fresh.
Amekukosha alivyocheza.
Ndio kacheza vizuri, ila tu ni kwamba mipango, ni kwamba mwalimu alikuja na falsafa kwamba tucheze kuanzia nje. Wale wakamekaba nje, katikati mwalimu ameshindwa kumwanzisha striker, akamwanzisha namba 10 ambaye alikuwa anakimbia Saido katikati kwenye eneo la kiungo la striker. Na ndio maana tulipokuja kufeli hapo. Ukiangalia Kibu kafanya kazi kubwa, striker hakuna mtu.
Kwa mwalimu alikosea namna ya kupanga kikosi.
Ndio kafeli kidogo mwalimu.